Nimemsikia Mungu katikati yetu.
Yes.
Na neema ya leo ni ya wale watu ambao wana mioyo ya utayari.
Hallelujah.
Mara kwa mara huwa unachunga Mungu kwa mikono ya mchungaji, na Mungu alikuja tangu zamani akikusubiri aone moyo wako ukikuwa na nia na kiu ya kumuona. Kinachozaa muujiza ya kwanza ndani ya maombi ni ile hali ya roho yako, ile motivation yenye uko nayo ndani ya roho yako.
Sina hofu tena.
Kitabu cha Luka sura 3 mstari wa 5 hadi 6, wa 4 hadi 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Luka sura 3 4 hadi 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii ya Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa. Sema kila bonde litajazwa. Na kila mlima utashushwa. Sema kila mlima utashushwa. Asante. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Sema wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Amen. Hii inanipeleka kuleta somo yangu asubuhi ya leo, siku ya leo. Inasema hivi ya kwamba Mungu anayeshusha milima. Sema Mungu anayeshusha milima. Ambia jirani yako kushoto na kuume, Mungu tuliyemwamini ni Mungu anayeshusha mlima. Sema Mungu niliyemwamini ni Mungu anayeshusha milima. Sema Mungu niliyemwamini ni Mungu anayeshusha milima. Mchungaji, mlima ni nini? Mlima ni nini? Mlima ni nini? Kama Mungu atakuwa Mungu anayeshusha milima, milima nini? Tunaposoma katika kitabu cha Zakaria sura 4 mstari wa 6, neno la Mungu liko linatuonyesha mlima ni nini. Zakaria sura 4 tunaanzia 6 hadi 9. Akajibu akaniambia akisema, ili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali si kwa roho, bali ni kwa roho. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, ewe mlima mkubwa? Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel? Nani wewe, ewe mlima mkubwa, mbele ya Mama Fiston, mbele ya Mama Chance, mbele ya Papa Jean-Claude? Mimi natosha jina Zorobabel, tia jina yako. Nani ewe mlima mkubwa mbele ya Zorobabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Neema, neema iliikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka msingi wa nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kwamba Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Amen. Hizi ni habari za Zerubabeli. Ni mmoja mashujaa ambaye Mungu aliwapatia mission ya kwenda jenga hekalu iliyobomolewa ya Sulemani pamoja na mfalme Nebukadneza, ufalme wa Babeli, kisha kutoka katika nchi ya uhamisho Babeli. Sasa mission yenye Mungu alimpatia Zerubabeli ilikuwa kubwa na nzito sana. Sababu gani? Sababu Zerubabeli balikuwa wanatoka mwinchi ya uhamisho, habana pesa, habana vifaa vya ujenzi, Lakini Mungu anampatia mission ajenge hekalu yenye iliishia mamilioni. Zorobabeli alikuwa mwakati iko na ogopa na iko na boga na kusema hii hitaji moja maraba ni mlima, maana sijui kwenye ndeza anzia kwa kujenga hekalu hii. Ndio pale kwenye Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Zakaria, wende ambia Zorobabeli asiogope, umuulize ile hitaji yenye inasimama mbele zake ni nini. Umuulize aseme, nani ule mlima mkubwa mbele zako, ewe Zorobabeli? Nani wewe ewe mlima mkubwa mbele ya Zorobabeli? Utakuwa nchi tambarare, utashushwa. Kwa Zorobabeli mlima ulikuwa hitaji kubwa iliyosimama mbele zake ambao hakuwa na uwezo ya kuangusha. Kumbe kwa maisha yako mlima ni nini, mchungaji? Mlima ni ile vita yenye imekupita nguvu, huna uwezo ya kuishusha. Mlima ni nini, pastor? Mlima ni ile deni ilisha kushinda kulipa. Mlima ni nini? Mlima ni ile jaribu yenye ilisha kushimamia ndani ya ndoa. Mlima ni nini? Mlima ni ile chômage yenye unakawa ndani sasa, miaka 4, miaka 5, miaka 6. Mlima ni nini, mchungaji? Mlima ni ile jaribu imekusimamia ya kukosa uzazi. Imekuwa miaka 5, miaka 6, miaka 2, inageuka mlima. Mlima ni ile chômage inakusimamia. Mlima ni ule mtu ambaye anakusimamia maisha na kusema mpaka akushushe. Mlima ni nini? Mlima ni ile hitaji ambayo inakufanya mafikiri yako ifike mwisho. Huna nguvu, huna nafasi ya kuanzia, huna nafasi ya kuanzia, huna mwanzo, huna mwisho. Mlima ni ile situation yenye ilishakusimamia maisha, ile magonjwa yenye ilishakusimamia maisha mpaka ukashindwa. Waganga wamejaribu, wameshindwa, uko unasikia nguvu zinakuisha. Ile ndio mlima. Mchungaji, nini ndio mlima inafanyaka maisha ya mtu? Inawezekana walimu wengine wapate mambo mengi, lakini mimi nimepata kwanza maneno tatu. Kitu cha kwanza mlima inafanyia maisha ya mtu, mlima inachokesha. Sema inachokesha. Sema mlima inachokesha. Sema mlima inachokesha. Sema mlima inachokeshaka. Sema mlima inachokeshaka. Wapendwa, hakuna mwenye anapandaka mlima na furaha. Kila mwenye anapandaka mlima anapandaka kuna pumzika, anapandaka na mchoko, anapandaka na machozi. Kila mwenye anakuwa unapanda mlima, kila akiangalia kule yulu, anaangalia kisi mwendo ingaliki mrefu, anasikia saa kate tamaa. Wakati mwingine unafika katikati ya mlima, unajiuliza nirudie, niendelee, lakini unajikuta ushakuwa katikati ya mlima, unasema acha nijitie moyo, nipande tu, nipande tu, nipande. Mlima unachokeshaka. Mlima unachokeshaka. Kuna aina ya vita na ya jaribu na ya shida yenye mtu anapita kama inamchokesha mpaka nguvu zinaisha. Nguvu zinaisha. Nguvu zinaisha kweli kweli. Jambo ya pili, mchungaji, nini mlima inafanyaka? Mlima inakuwekea kikwazo wala blockage usiendelee. Mlima inakuwekea kikwazo wala blockage usiendelee. Kikwazo wala blockage usiendelee. Sijue nini maisha yako imesimama kama kikwazo. Sijue projet gani ulikuwa nayo ndani ya maisha yako, lakini imesimama mlima ambayo imekuzuia. Kazi iliisha na ulikuwa ushaanza jenga. Ni mlima umesimama kukuzuia. Ni mlima umesimama kukuzuia usiendelee. Misijue nini imekusimamia kama mlima, kama blockage wala kizuizi.
Kuna vision maisha, lakini hauna kwenye utaanzia, ni mlima imekusimamia. Unaweza kuwa na mawazo mazuri, unaweza kuwa na mawazo mazuri, lakini kila ukitaka yaanza uko unajikuta unakwama, unakwama, unakwama. Ile inaitwa mlima. Mlima kazi yake ni blocage. Unakusudia kusafiri, visa ilishakugeukia blocage. Ni mlima, ni mlima. Uko na diplome, kazi ilishakugeukia blocage. Ni mlima inayosimama ndani ya maisha yako. Sijue ni magonjwa moyo imekuinukia katika mwili mpaka huna nguvu, maana waganga wameshajaribu wameshindwa, na wanakuambia ile magonjwa haitapona. Ni mlima. Lakini siku ya leo niko na kuhubiri Mungu anayeshusha milima. Niko na kuhubiri Mungu anayeshusha milima. Kitu cha tatu mlima inafanya. Mchungaji, mlima inafanya nini? Mlima inakukatisha tamaa na kukuzuia usione mbele. Mlima inakukatishaka tamaa mpaka uone ngambo ya pili ya mlima. Mlima inageuka kizuizi. Ulikuwa na mavision, ulikuwa unaona mbali, tu d'un coup mlima inasimama, jaribu fulani imesimama, mpaka uone tena mbali, unaanza pigana na vyenye viko hapa saizi na kujiuliza, eske ndafikaka tena wala sitafikaka. Mlima inakuzuiaka usione kwenye ulikuwa unatarajia kwenda, na matarajio yako yote unaanza yaona kama yamekufia njiani. Mchungaji, hivi umeniambia mlima ni jaribu. Mlima ni ile vita yenye imesimama maisha yangu. Nini basi dawa ya kushusha milima? Ya kushusha milima. Jambo ya kwanza, kitu cha kwanza kinashusha milima ni kuleta ile mlima mpresence ya Mungu. Ambia jirani yako, leta ile mlima mpresence ya Mungu. Ambia jirani yako, leta ile mlima mpresence ya Mungu. Sema tena, leta ile mlima mpresence ya Mungu. Leta ile mlima mpresence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi sura 5 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, milima ikayeyuka mbele za uso wa Bwana. Milima ikafanya nini? Milima ikafanya nini? Kuyeyuka. Mimi nikamatia na mfano ya plastiki. Plastiki inakuwaka nguvu, lakini ukitia karibu na moto, plastiki inayeyukaka mpaka inageuka liquide, inashuka. Chuma inaweza kuwa nguvu, lakini ukileta mumoto inayeyukaka yote. Katika kitabu cha Waamuzi 5:5, tafadhali haitakuwa Waamuzi, itakuwa Joshua. Joshua 5:5. Biblia inasema milima ikayeyuka mbele za uso wa Bwana, naam hata Sinai ule mbele, hata Sinai ule mbele za Bwana Mungu wa Israeli. Milima inayeyuka fasi moja tu, ni mbele za Bwana. Ikishetiwa mlima, maana yake ni tatizo yenye hauwezi pigana nayo we peke. Bakupatie mlima mkubwa uanze yangusha, utaanzia wapi na utaishia wapi? Peleka ule mlima mbele za Bwana. Kuna kuwaka jaribu yenye inashimamaka maisha ya mtu, inafanana mlima, inafanana mlima, haujue utaanzia wapi, haujue utapigana nayo namna gani tena, inashimama sa mlima. Wapendwa katika Bwana, mlima inayeyukaka mbele za Bwana. Mpresence ya Mungu, mlima inayeyukaka. Nimeona mpresence ya Mungu magonjwa ya miaka Yakipona, maana presence ya Mungu tunakutananaka na uwepo wa Bwana, tunakutananaka na nguvu za Mungu. Kuna vitu vingine vyenye uwepo ya baganga ilishindwa, lakini uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu ina uwezo ya kuviyeusha. Tuliona watu waligonjwa miaka 10, miaka 7, magonjwa ilishashimama mlima maisha yao, lakini walipokuja mu presence ya Mungu milima ikayeyuka. Milima ikayeyuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mu presence ya Mungu milima inayeyukaka. Kitabu cha Luka 18:27 inapuye mimi nasema hivi. Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. 1, 2, 3. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Panda zaidi pale. 1, 2, 3.